At a known place within the Republic of Kenya, jointly
Abdi Jelle Ali anayejulikana kama Abdi Munafu Jelle kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku na kukabiliwa na shtaka la kuunga mkono njama za ugaidi kinyume na sheria. Jelle ambaye pia ni afisa wa polisi alikamatwa mjini Embu tarehe 16 mwezi Julai. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook, nikinukuu, "Ha ha ha, ati wanatuita Al-Shabaab, hawa ni bure, kijana kidogo kurutu anahangaisha station mzima, na kama komando mimi wote ningemaliza bro," mwisho wa nukuu.
Kwa
Matamshi ambayo yaliashiria kuunga mkono tukio lililotokea katika kituo cha polisi cha Kapenguria ambapo Abdi Hakim Maslaha, afisa wa polisi, aliwamiminia risasi na kuwaua maafisa wenzake sita, ambaye alidaiwa kuwa alikuwa akijaribu kumwokoa mfungwa kwa jina Omar Edmundo aliyetakiwa kufikishwa mahakamani baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kuwasajili vijana kutoka eneo la Pokot kujiunga na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Jelle alikana madai hayo, huku upande wa mashtaka ukipinga kuachiliwa kwake kwa dhamana, wakisema kuwa mshukiwa ni afisa wa polisi na anaweza kuingilia uchunguzi na kuwatishia mashahidi.
Abdi Munaf Jelle stating, and I quote,
Upande wa mashtaka unatarajiwa kutoa maelezo zaidi hapo kesho kutomwachilia mshukiwa kwa dhamana kabla ya mahakama kutoa uamuzi iwapo ataachiliwa. Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa rumande. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.